Kijana Kassim Lutela mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa kitongoji cha Kichangachui, amekutwa amejinyonga nyumbani kwake. Mashuhuda wameeleza chanzo cha kutokea kwa tukio hilo ni wivu wa mapenzi.
Kwenye uchunguzi hasa, kwa kusema kweli, chanzo ilikuwa kama walikorofishana kidogo kama na mke wake kwa siku mbili zile, ina maana waliachana, yani kama jana yake ndo alikuwa ameachana, amemwacha huyo mke wake akachukua vitu vya ndani akaenda kutafuta hifadhi ya muda kwa jirani. Kwa hiyo yeye pale akabaki peke yake. Sasa kutokana na zile hasira, inasemekana yeye hasira zote zile ndo akabidi ende akajinyonge.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Omar Nongwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa wito kwa jamii.
Walipofanya postmortem wakagundua kweli amejinyonga, dalili zote za kujinyonga zikawa zimeonekana. Lakini hata hivyo baada ya kupekua sana tukakuta daftari aliandika ujumbe wa nisamee mama, na akaandika tena maneno mengine. Kuna watu walikuwa na mdai, kuna mmoja alikuwa na mdai 45,000, mwingine 37, na baadhi ya karibu peji 3 ilikuwa kila tukifungua tunakuta mama nisamee, mama nisamee. Lakini hatimaye polisi walikuwa wametafuta chanzo kikubwa, baadaye wakamwita mtoto wake mmoja wa kiume, akasema baba, ni kweli alikuwa anazunguka zunguka nyumbani nje, baadaye akaingia ndani. Mimi nilikuwa kwa majirani, nilipotoka huko nikawa nimeingia ndani nikakuta baba ameshajinyonga. Lakini nafikiria kwa nilivyofanya uchunguzi wa majirani, kuwa yeye alikuwa na mke na alimwacha siku ya juzi, na katika kumwacha siku ya juzi, jana yake tarehe 7 ndio akachukua maamuzi ya kujinyonga. Na mpaka tulipomaliza hapo, maiti walikabidhiwa familia na kujadili swala la maziko. Hatimaye wakakubaliana wakazike sehemu moja inaitwa Kitoni, na pale pale sisi tukabidi turudi. Lakini hili ni tukio kama la pili. Huu kama hata miezi miwili haijafika alijinyonga mwingine. Lakini mimi kama mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji wa kijiji tumeshauriana, na pamoja pale pale katika tukio lile tulishauriana na mkuu wa kituo, wiki hii tunataka tuitishe mkutano wa wananchi wote wa eneo husika pale, tukae na pamoja na maendeleo ya jamii na dawati la jinsia, kwa sababu mara nyingi tunakuwa nao, na kama itawezekana tunaweza tukachukua vile vile na taasisi ya Sawama upande wa taasisi ya Action Aid na taasisi zingine, ili mradi tuwe tumewapa elimu, kwa sababu Kichangachui ni sehemu inatokea matukio mengi sana, kiasi kwamba kwa hata mwezi wa pili haujafika amefariki mwingine.
Kutoka kitongoji cha Kichangachui, kijiji cha Kilindoni, kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri, Haswa TV.